Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi.
Sawa.
JK Chopa bwana, Team Tanasha wameweza kumletea taarifa kwamba party ambayo Zari the Boss Lady bwana aliweza kuiandaa kule Uganda ilibuma.
Sawa.
Party yake ambayo aliweza kuiandaa kule Uganda ambayo alitoka South Africa kwenda kuifanya, Team Tanasha wanasema ile party ilifanyaje?
Sawa. Ilibuma.
Ilibuma.
Sawa.
Na akaamua kuhamia kwa rafiki yake ambaye pia alikuwa na party.
Sawa.
So wakaenda wakaungana huko wakatengeneza hiyo party. Watu wengine wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba kumbe ndio maana hajaposti. Ameposti sijui vipande viwili, sijui nini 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 nini. Hivyo vipande viwili na vyenyewe kavitolea kwa Sheila. Mambo ni mengi kweli kweli.
Sawa.
Kwa hiyo ZARI the Boss Lady ameweza kupostiwa hapa na JK Chopa.
Okay.
Baada ya kupostiwa na JK Chopa bwana, JK Chopa kaja akasema tu my wife.
Mke yangu, mke wangu.
Kwamba this is wife.
Kwa sasa hivi ameshakuwa mke wake. Lakini sisi tunasema kwamba mke mpaka hadi mwe mmefunga ndoa ndio unamhalalisha.
Na kama sio kufunga ndoa basi umeshatoa hata mahali basi.
Sisi tunaamini kwamba ni mkeo.
Kwa sababu JK Chopa hatujawahi kumuona ameenda Uganda kwa kina Zari kutoa mahali. Hawashaenda kimya kimya.
Labda za chini chini zile za bila
Alimrushia hata kwenye simu eti.
nani mzazi? Hawezi, nakuwa tena hapo unakosea heshima wazee. Kwa lazima uende yani, hata kama una pesa kiasi gani.
Hivi mali huwezi kurusha kwenye simu?
Basi tunakuwa labda kama kuna kitu ambacho labda mliongea vikawa vimepelea, kwa sababu basi wazee wangu hiyo pesa nikifika tawatumia, unatuma kwa simu, hela imefika kwa msika ambaye atakuwa amechaguliwa kama atapokea hiyo pesa, afu nenda kwa hapa, lakini sio kwamba hela yenu natumia kwa simu.
Sawa. Sawa.
Inakuwa hujawatendea. Inawezekana, lakini sasa kiutamaduni na kikacha za Kiafrika unakuwa hujafanya kitu fair.
Huyu anajiita Wendy Mosh amekuja na kusema kwamba wife wako wamemkazia pati yake. Nasikia alienda yeye na DJ tu.
Team Tanasha anasema kwamba kwa Zuhura anasema kwamba alikuwa ni DJ ye mwenyewe Zari, sina nani watu washikaji wa Zari wale ndugu ndugu si wangapi, yani kama watu kama 15 hivi yani. Kwa ndo walikuwa walionekana pale. Zari hakupata watu. Na akasema kwamba wazoee wa Bongo, wale ni Waganda. Kwa maana yake kwao tu hakubaliki. Lakini eti
Yaani hao ni watu wa Kenya ndio wanasema wazoea bongo.
wazoee wa Bongo, lakini Uganda wamekukataa.
Kwao wameikubali Uganda kwamba ina msimamo.
Kwamba hawana shobo, Watanzania ndo mnashobokea sana, mnamshobokea sana Zari. Kwa sisi wanasema kwamba akija Kenya anakula chambavu, akienda kwa Uganda chambavu, South Africa chambavu. Kwa hiyo kifupi ni kwamba hajulikani sehemu yoyote tofauti na Tanzania. Hadi kwao hamjui. Sema haya.
Lakini huoni hii sisi kwetu iko safi tu.
Kiaje?
Mtu wa kigeni kuvuniwa.
Lakini sasa mgeni akishobokewa sana anaona kwamba vile anaweza kavimba. Yaani ile mgeni nyie ndo mna sasa ni mimi pale hakunaga mtu ananiambia mimi nikifika pale wananiheshimu kama nani, yani mimi ndo kila kitu pale katika nchi yao. Kwa hiyo na sisi kumbe tukiona upepo ndo hivyo tunapunguza upendo kidogo, sababu kumbe inaonekana sisi ndo tunakupa ya time. Wakenya wamesema kama wenyewe hawawezi, Waganda wenyewe hawakuelewi. Namna gani sasa?
Sasa kwamba pole sana timu pumbavu. Kwa sababu kwamba subutu Zari ni kiboko ya takataka zote za East Africa. Hakuna ambaye anaweza kumsusia kwenye pati yake.
Sasa watu wameshasusa sasa. Ndio inasemekana hivyo.
Huyu mwingine sasa kwamba angalia show mama, mbona imepostiwa? Ogopa watu waliokwenda, ogopa watu wasiokupenda, watakuchafua kila hali kufurahisha mioyo yao.
Okay. Kwamba show imepostiwa, lakini wanasema hiyo postiwa sio ya Zari. Zari yeye hakwenda kwenye show yake, hakupata watu, ikabidi upepo uhamishie sehemu nyingine, akabidi aende kwa shughuli nyingine ya Sheila. Wanadai hivyo. Sasa sisi hatutaki kujua sana kivile kwa sababu hatuhusiki. Kwanza hata kusema kwamba tumuongelee Zari sio vizuri. Sisi tunaleta taarifa iliyoandikwa.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba pumbavu wewe, ulikuwepo, nunua bando uingie Snapchat, shenzi kabisa wewe.
Anaye bando aingie Snapchat akaangalie kwamba Snapchat bando lake ni tofauti na la Instagram.
Kaangalia.
Sijui.
Sababu akwambia nunua bando afu mtu yuko Instagram. Kwa nini usimwambie nenda Snapchat akaangalie?
Huyu hapa mwingine akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba oi, huyu ni mbuzi kisilani kabisa. Anasema kwamba oli mbuzi. Kwa sababu kwamba weza kwamba we feel your pain. So sorry kwa sababu tumekuumiza sana. Anasema okay, unaonekana ni mtu ambaye umepaniki. Mwingine anasema kwamba JK Chopa, usimwache Zari wetu, mnaendana sana na yote pesa ipo. Huyu hapo mwingine akaja akasema mimi nawashangaa sana wabongo, nahisi wengi wao hawana akili kwa sababu mnataka eti Zari arudi kwa Diamond. Ni sawa na kumsema na kusema unataka maji yapande mlima. Anasema hamna akili kabisa. Nani anaweza kuacha mtu mwenye mali kama JK Chopa alafu akamfuata mtu mkata viuno asiyekuwa na mbele wala nyuma? Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ikiwezekana. Kulingana na huyo shabiki wa Zari, sijui sina adui wa Mondi tu ashamchukia Mondi kwa namna moja au nyingine. Sababu anakuja na comment anaandika kwa hasira sana, utafikiri wamekorofishana na Mondi sijui yani.
Kwa hasira sana. Kwa hasira sana.
Hey, mkata viuno si wache mtu mwenye pesa si ni nini?
Lakini hamna timu kisha ipenda ndugu yangu ilikuwa hatari.
Sasa ndio hivyo mtu kwanza kwamba Diamond hana pesa, Zari atamwachaje mwanaume mwenye pesa aende kwa mkata viuno Mondi? Wapi na wapi, Mondi ana pesa yule kijana yule, anakuambia kwamba yaweza kafilisika kwa watu waliofikia. Ogopa sana mtu akishasema hivyo yani. Mimi kwa level ninayofikia si tena kuishiwa pesa hata siku moja.
Nasema kwamba hata nikiishiwa.
Msinisaidie. Kwa maana yake yani, maana yake anajua kwamba hivi kweli yani ashapiga
Ila siku akiishiwa tulikuwa tunaposti wote tu clip.
ambayo anaongea, alikuwa anaongea lazima zipost watu. Lakini maana yake mtu ana uhakika. Yani labda sitokee nini yani. Unajua ni ana uhakika kwamba mimi yani si haiwezekani yani. Wewe ni kwa pesa ninayofikia nilionao sasa hivi labda nijikute nina balance kiasi kwamba hata nikitumia milioni kwa siku takaa miaka 30. Sasa nafikiri huyo ni mwenzio huyo. Miaka 30 huyo sio mwenzako huyo. Ana hela ndefu.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Zari aliteleza sana kuzaa na Diamond, ila Mungu akamnusuru kaweza kuachana naye, kwani hasa kwamba kaweza kuachana naye kwani kwa sasa hawezi kufanya makosa tena kama aliyofanya hapo zamani ya kurudiana na Diamond. Nahisi Mondi alikuwa amemloga huyo, kwani hakuwa na kiwango cha kuwa na huyu dada. Diamond alikuwa na pesa, Diamond alikuwa na uzuri, Diamond enzi hizo alikuwa yupo yupo tu. Anasema kwa hiyo nahisi Diamond alikuwa anamroga sana Diamond na ali Zari Boss Lady.
Okay. Kwa 2010 na ngapi hiyo? 2014, 15 nakutana, alikuwa hana kitu chochote.
Alikuwa na kitu chochote.
15 mbona alikuwa ameshaanza alikuwa na vielela bana yule kijana.
Alikuwa na hela.